Okay, na ni summarize. Na bado nataka kuondoma hao watu na wewe unaniambia ni summarize. Nasema hivi. Hapa Kenya kuna ujinga mingi sana. Huyu William Samoei Ruto anasema ati madaktari atadili na wao. Anadili na madaktari aje na madaktari ni Wajaluo? Sasa hii mambo badala ya dili na watu wa pombe Mount Kenya, wanasema tunataka kudili na madaktari, watu ambao wamesoma. Badala yenu wadili na watu wa kula muguka. Baba, nataka nikuambie Raila Amolo Odinga, ukipata hii kiti ya AU, kabila unataka kudili nayo hii Kenya ni kabila ya Wakikuyu. Kitu ya kwanza ukifika huko, piga marufuku, hakuna ndege inatoka Jomo Kenyatta International Airport ikipeleka jaba nje, ikipeleka miraa nje. Wacha miraa ikuliwe Mount Kenya. Sisi Waluo na Wajaluo tujui kula miraa. Wacha wakule miraa, wakose kuzaa, wakufe huko kama umbwa. Lakini mimi kitu kinanishangaza na Wakikuyu, hata wakufe watu milioni 1 kwa siku moja, wakati wa kura wako mwezi. Sijui wenye wamekufa pia wanafufukanga. Na Waluhya wanazaa twins kila siku. Ikifika wakati wa kura, ati Waluhya ndio wachache ndio wanafuata Wakamba. Hii Kenya, Waluhya nyinyi pia sijui mambo yenu ya kwenda kuzaa Mount Kenya, muachane na Wabukusu. Hii mambo yenu ya kuoa bibi tatu tatu, umejua Kikuyu ni bibi mzuri sana. Ukioa 90% lazima ukuwe tajiri. Lakini Mkikuyu ukioa leo, my friend, unamuoa leo, kesho enda kwa chief. Anza kutafuta divorce letter. Mnaweza wachana anytime. Hata mkikula kwa meza mnaweza wachana. Kikuyu ni mtu ambaye una macho inakaa kama pusi. Mimi hata siwezi date Kikuyu, na nikidate ingie naye kwa nyumba, mlango sifungi, na kama nafunga lazima security wa G4S akuwe kwa mlango. Tunaweza kufa anytime. My life it is in danger. Na Mkikuyu siwezi trust huyo mwanamke. Kwa hivyo mimi naambia Wabukusu wenye wanatongoza Wakikuyu, tafadhali, hawa si watu wa kuoa. Utatajirika kweli, lakini maisha yako umetembea nayo ukibeba kwa mkono. Kwa hivyo mimi naambia Wabukusu, kama unataka kuoa, hata heri uende uchukue Muhindi uoe, ende uchukue mzungu uoe, chukua Mjaluo uoe, mtu mwenye anakula omena. Kitambo Wakikuyu walikuwa wanasema ati hao wakulevya omena, ati omena na waangalia. Siku hizi my friend, Kikuyu anaingia kwa hoteli anaitisha omena na chapo sita. Sijui omena inakuliwa aje na chapo. Hao watu wamelaaniwa, hawajui kitu mzuri na kitu mbaya. Sasa hivi wanasema ati Uhuru Kenyatta ndio kiongozi mzuri. My friend, Uhuru Kenyatta ni kiongozi mzuri wapi? Umejua wakati Uhuru Kenyatta kulikuwa na pesa. Kwa sababu Uhuru Kenyatta pesa yake inampata kidogo, alipe mfanyikazi wa kuchunga kondoo na wengine akunywe pombe. Saa hii tumepata president ambaye ni pesa. State House inaweka mshumaa kila time. Enda uibe tukutambue. Enda uibe tukutambue. Pastor, mshumaa inawaka hapo kila saa. Rachel anaomba kutoka asubuhi mpaka jioni kama bibi Ezekiel. Bibi ya Gachagua anaomba kutoka asubuhi mpaka jioni. Saa hii wenye walikuwa naiba State House, enda saa hii uibe tukutambue. Ukiiba utambue, kuja niambie hii ni pesa nimeiba State House. Kuja nitakupea zawadi. Mimi natoa postmortem kwa Ali Hassan Joho, governor, former governor wa Mombasa. Oh, ultimatum. Kufikia hii wiki, kama hujaita watu wa Jacaranda, hujaita Nuru Okanga, hujaita Moshi One Hour na wabwenyenye wa hii Jacaranda, your life it is in danger. Unarudi Qatar. Kwa sababu gani? Wewe umepata pesa kwa ODM yetu.
Hapana, mimi nitoe hapo.
Oh. Omozi umetoa hapo juu Omozi Muislamu mwenzake. Kwa hivyo tunasema hivi, Ali Hassan Joho, wewe ungefaa kuenda nyumbani leo, urudi Qatar leo, lakini juu time imetukata, hatujakupeleka leo, wacha tutakupeleka kesho. Asanteni.